Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, asante Sheikh kunipatia nafasi. Jina langu ni Adam Ibn Mhina, mkazi wa Mwembe Bamia na mwenyekiti wa madrasa Siraji Mdira ya Bamia. Swali langu Sheikh, umesisitiza kwamba ni vema almarhumu akifariki mirathi isicheleweshwe, ifanyiwe haraka. Sio tunapaka wengine warithi mmoja anakufa inakuwa ni mtihani. Sasa kuna haki, sheria za polisi na kauli ya marehemu, ni kipi kiko juu? Marehemu ametoa kauli yake, nikifa nyumba yangu bana hii haiuzwi, hii bana mtakaa wote watatu mtakaa humu, sina jukuu, hii haiuzwi, na atakayeuza litampata kumpata, kwa hii haiuzwi. Lakini sheria inasema mtu akifa sheria ya dini wagawane. Sasa je, kauli ya marehemu na sheria ya dini kipi kiko juu hapo? Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama anachokitaka kisiuzwe, kilipitia katika taratibu za wakfu, kilipitia katika taratibu za wakfu na ikaonekana amekitoa wakfu hicho kitu, au kama ni nyumba ameitoa wakfu kwa watu fulani, ikiwa imekamilisha sharti za wakfu, tutaheshimu wakfu. Ila kama haipo wakfu, alijisemea semea tu, anakutakeni tu kwamba nyinyi hapa msiuze kwa sababu mkiuza sasa mtaenda wapi hivi na hivi. Kwa hiyo unafikiri hata tukikaa hapa mwisho wa yote tutaenda wapi? Sawa, kama itakuwa mambo yale ya kienyeji yenyeji tu, hapana, kauli ile hatutaizingatia, bali almanusura, kumnusuru yeye na kujinusuru sisi, kila mtu achukue chake. Wallahu a'lam.